Changamoto gani ulikutana nayo mwanzo kabisa wakati unabadilisha mfumo wa maisha kabisa, una renew maisha yako, ile company na cycle ambayo ulikuwa nayo kipindi chote, ilikuwa rahisi kwao? Na baada ya wewe sasa kuwa uko mbali na yale maisha, unatumia mbinu gani kuwavuta watoke kule waje huku?
Changamoto ni nyingi, zipo nyingi, ila panapokuwa na Yesu, panapokuwa na Mungu, kila kitu kinakuwa sawa. Kwa sababu panapokuwa na changamoto, kwa sababu majaribu ni lazima yatokee. Majaribu ni lazima. Hata Yesu pia alijaribiwa. Yaani majaribu ni lazima. Kama mimi nina majaribu, nina changamoto, kuna muda naweza nikakaa ndani nikasema sasa imefikia hatua, yani imefikia mwisho. Lakini nikisali, nikiamka, naamka na nguvu nyingine mpya. Yaani naamka na nguvu nyingine mpya. Kwa hiyo kwenye majaribu nadhani nimevuka, ingawa bado nasali sana. Namuomba sana Mungu anivushe, kwa sababu mimi nikiaibika ameaibika Mungu. Na Mungu hatakubali mimi niaibike wala yeye aibike.
Sahihi.
Kwa hiyo lazima atanipambania. Nitapitia kwenye majaribu, labda nitakapojisahau kufanya kusudi la Mungu kwangu.